Hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza na akatuweka tangu kipindi kilichopita cha mwaka jana cha Kwaresma hadi sasa hivi. Sisi tunaweza tukafikiri pengine ni haki yetu sana, tukaona labda tunastahili sana, lakini nafikiri tukijitafakari tunaweza kuona pengine hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na kama alivyosema Baba Mchungaji, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikwisha kuwatakia Watanzania wote na hususan waumini wa dini ya Kikristo heri ya Kwaresma na mfungo mwema wa Kwaresma. Na mimi katika mapito hayo hayo ni kukazia tu yale ambayo ameyasema ama namna alivyotutakia sisi heri hiyo. Kubwa kuliko yote, hiki ni kipindi cha kujitafakari, na nilikuwa ninaangalia katika kile kitabu chetu cha somo la siku kwa siku, kinasema ni kutubu na kuzidi kumtumaini Mungu. Kwa hiyo nafikiri tunao wajibu wa kutubu na kuendelea kumtumaini Mungu, lakini kujitafakari katika matendo yetu hapa duniani. Wachungaji wanatufundisha yale yanayostahili hapa duniani na hata yale yanayostahili kwa ajili ya kutuimarisha kiroho. Lakini sisi katika kujitafakari tuone namna gani tunatimiza wajibu wetu. Tunaweza kuambiwa kutubu na kumtumaini Mungu. Mungu atuwezeshe kuendelea kutimiza wajibu wetu hapa duniani. Kila mtu kwa nafasi yake. Wako watu waliopewa dhamana mbalimbali za kuwatumikia wenzao, waendelee kufanya hivyo. Kuna watu wamepewa dhamana katika serikali, waendelee kufanya kazi za serikali kwa uaminifu. Wako watu ambao Mungu amewawezesha kufanya biashara, basi waendelee kufanya biashara kwa uaminifu, ili yale yote tunayoyafanya yaendelee kutuneemesha na kudhihirisha utukufu wa Mungu hapa duniani. Na hii ndiyo njia itakayowezesha kuendelea kulistawisha taifa letu. Lakini niseme moja ya jambo lingine kubwa ni kuiombea hii nchi. Tunaposema tuiombee hii nchi kila wakati, inawezekana ikawa ni mazoea. Lakini nafikiri bahati nzuri katika maeneo yetu, majumbani kwetu tuna vyombo vya habari. Tunazo television, tunazo radio, na hata hizi simu zetu tunazo tukiangalia. Nafikiri tunaweza tukajitazama sisi, tukajilinganisha na nchi zinazotuzunguka. Tunapojifikiria sisi kwamba tuiombee nchi yetu, tujaribu kuangalia kule Kongo kaskazini kule ni kitu gani kinachofanyika, na kama kweli tunajitahidi kuangalia kwenye television na kusikiliza taarifa ya habari. Ni vita viko, watu hawana amani. Lakini tukikaa hapa sasa hivi tukienda kule Sudani, ni mapigano yanayoua mamia kwa mamia. Tukienda kule Mashariki ya Kati kule Waisraeli na wale watu wa Gaza, ukiangalia ni shida kubwa, hakuna amani. Tukienda kule Urusi na Ukraini, tunakuta nako ni shida na amani, na maeneo mengine mengi sana. Hivi sisi ni nani kama hatuna budi? Hapa katikati tunakuwa kama kakisiwa. Tuliombee taifa letu, tena tuliombee taifa letu wakati huu wa Kwaresma na nyakati zingine zijazo. Namshukuru sana Baba Mchungaji, amesema juu ya swala la uchaguzi. Uchaguzi husababisha vita kama tusipokuwa na mkono wa Mungu akaunyoosha na sisi tukatenda yale yanayostahili. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa hiyo kila mmoja wetu awe na wajibu wa kutekeleza kile kinachostahili, lakini tukimwomba Mungu atuongoze katika kuweza kupata viongozi watakaoweza kutuongoza vema katika ngazi za udiwani, ubunge na hata rais. Tuzidi kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli lazima tukiri, naye Mungu amempa ujasiri, amempa neema, amempa nguvu na upeo pamoja na hekima ya kuzidi kuliongoza taifa letu. Hadi sasa hivi tunaendelea na ustawi. Tunaweza tukaona kwamba tunayo mapungufu, lakini tuone mapungufu haya ni changamoto na ni sehemu ya maisha, lakini jitihada zipo za kuendelea Kulihakikisha kanisa letu nchi yetu inaendelea kuwa na ustawi. Serikali kama mnavyoiona imeruhusu, tunaendelea kuamini kuwa waumini, kila mtu kwa imani yake na kila mtu kwa dini yake. Mimi nafikiri tuendelee kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hiyo, lakini wote tuendelee kupendana na kushirikiana, na hata wakati huu wa mfungo wetu wa Kwaresma. Nilitoa wito juzi nikasema mwezi huu ni mwezi wa mfungo wa Kwaresma. Watu wanabadilisha namna zao za maisha na hata namna zao za ulaji na kadhalika, kwa kadri ambavyo mtu anaona mwenyewe. Lakini kawaomba basi na wale ambao wanatoa huduma mbalimbali zinazohusiana na sisi, basi wasije wakabadilisha kwa ajili ya kuchuma. Nafikiri wakifanya tofauti wanaweza wakachuma dhambi badala ya kuchuma baraka. Najua huko tunakoelekea tutakuwa na siku za kuja kanisani hapa kama alivyosema mchungaji, ziendelee kuwa ni siku zitakazotusaidia sisi kuendelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu bila kusahau kufanya kazi, kwa sababu hakika kazi ndiyo inayotuwezesha tuendelee kuishi. Mungu anabariki kazi za mikono yetu na Mungu habariki matarajio au matazamio yetu ya miujiza. Tukafanye kazi na tuzidi kumwomba katika kipindi hiki cha mwezi huu wa tatu, kipindi ambacho ni tunategemea sana na tungeliomba sana tupate mvua ya kiasi kwa ajili ya mazao yaliyoko shambani, wakulima wa pamba na hata wakulima wa mazao mengine, ili nchi yetu iendelee kustawi. Niwatakie kila laheri Watanzania wa mkoa wetu wa Shinyanga, waumini wote wa mkoa wetu wa Shinyanga na Tanzania nzima katika kipindi hiki cha kujikabidhi mikononi mwa Mungu, tukiamini tutaendelea kuwa watu wema ambao hadi mwisho wa siku hizi 40 tutakuwa tumejikabidhi vya kutosha na tutaendelea kuwa mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.